Yo guys, watu wangu wa power, kumbuka wewe ni Mulunje TV na tulisema raundi hii ni ongea usikike, raundi hii ni ongea usikike, na kwamba jinsi nilisema nitakuwa natembea mtaani, nitakuwa natembea kule mashinani kuongea na wananchi. Wananchi wana maoni yapi katika hii uongozi? Wananchi wanatarajia nini kwa uongozi utakao kuwa unakuja hapo mbeleni 2027? Na je, viongozi wenu wa pale mashinani wanafanya kazi? Na vile vile kama hawafanyi kazi, mnatarajia nani na mmejipanga vipi? Ndiposa nasema siku ya leo tumebahatika kumpata yani Gen Z mwenzetu, na tutakuwa tunaongea naye kupitia njia ya simu. Ni Gen Z ambaye atakuwa anapeana mwelekeo wake. Alikuwa mwanasapota wa UDA na vile vile sijui kama alikuja kubadilisha, lakini atakuwa anajieleza mwenyewe. Kumbuka, ukihitaji kusema nasi ama ukihitaji kusikika katika Mulunje TV, na tunasema ongea usikike, unaweza kututumia ujumbe wako katika email yetu at mulunjetv@gmail.com. Vilevile unaweza kutupata kwenye WhatsApp 0716542682. Vilevile unaweza ongea nasi kwenye hata comment section, tutakusikiza na tutakutafuta. Kumbuka, this is the only show that will be amazing from Western Kenya. Na leo tuko na youth ambayo tutakuwa tunamtafuta kwa simu. Hivi naomba ukuwe msubira na mtulivu, mwenye kutulia tuli tuli, upangwe kisiasa sasa, upangwe kisiasa. Na this youth tunatarajia huenda atakuwa anazungumza na sisi kupitia njia ya simu, na vile vile hatujui ana lipi la kutueleza siku ya leo, lakini tunatarajia ya kwamba iwapo atashika simu zetu atakuwa anajieleza mwenyewe. Wacha tuweze kumpata kwa njia ya simu. Sijui kama atapatikana kwa njia ya simu. Hello.
Yes.
Good morning.
Good morning to you.
Tunakupigia live kutoka Mulunje TV.
Yes, habari ya asubuhi.
Salama sana.
Mnaendeleaje Mulunje TV?
Tunaendelea salama.
Pia sisi tunazidi kuwafuatilia.
Yes.
Tunapenda sana content na tunaendelea kuwafuatilia kila siku na mnatufurahisha sana.
Nashukuru sana.
Yes.
Ila hivi karibuni tulilaunch show ambayo inaitwa Ongea Usikike.
Naam.
Na vile vile matarajio yetu ni kufikia mwananchi hasa sana mashinani kwa uongozi tuko nao.
Ndio.
Na viongozi wale tumeweka kutufanyia kazi.
Naam.
Na je, kule wewe kule uliko kama wanafanya kazi ama una matarajio gani kwa uongozi unaokuja? Na vile vile jinsi tunakutambua wewe ni Gen Z mwenzetu, na tangu mwanzo ulionyesha msimamo wako ukiwa sana unamsupport rais, yani ukiwa mwana UDA damu.
Ndio.
So leo hii nimeomba tu kwa ajili ya kuongea na Mulunje TV uweze kutuelezea. Huenda watu wengi tunaona kwa mitandao, kuna wale wanapinga rais, kuna wale wanampongeza, kuna wale wanasema two term, kuna wale wanasema one term, na sijui wewe kama mwana UDA kutoka pale mwanzo una lipi la kusema?
Naam, asante Bwana Mulunje.
Yes.
Kwanza nchi yetu ya Kenya vile ambavyo tunajua ni nchi ya demokrasia.
Yes.
Kwa hivyo kila mmoja wetu, awe kijana, awe mzee, awe mwanarika yeyote yule, ana uhuru wa kufanya maamuzi ya ni nani anamuunga mkono ama anataka kuwa na muongozi.
Yes.
Na mimi mwanzoni tokea mwaka 2022 nilifanya uamuzi. Na mimi kabla nifanye uamuzi nadadisi sana uamuzi ambao ninaofanya ili ya kwamba nisije mbeleni nikajutia uamuzi ambao ninafanya. Sisemi ya kwamba kila uamuzi ambao ninafanya siujutii, lakini uamuzi wa Kumchagua Rais William Ruto, mimi sijaujutia. Kwa hivyo mimi bado ni mwana Yellow, mimi bado ni mwana UDA, mimi ni mwanachama wa UDA na mimi ninamuunga Rais William Ruto mkono pamoja na serikali yake, japo binadamu hajakamilika. Huenda njiani kuna mambo ambayo atafanya na maamuzi ambayo atafanya ambayo hayaniridhishi mimi, hayaridhishi Wakenya wengine, lakini hilo halimaanishi ya kwamba ninafaa kubadilisha uamuzi wangu, kwa sababu ninajua nilimchagua binadamu na ana mapungufu yake na serikali yeyote ile ina mapungufu katika maamuzi na katika utekelezaji wa miradi na mipango yake, lakini kwa asilimia kubwa mimi bado ninaona ya kwamba Rais William Ruto amefanya kazi nzuri zaidi ya hata marais ambao wamepita, kwa kuwa ya kwamba ametimiza kwa asilimia kubwa yale ambayo alikuwa anaafikia kuyafanya na bado anazidi pia kutimiza yale ambayo pia alikuwa anaazimia kuyafanya na yale ambayo maono yanayokuja ambaye kama bado anazidi kuongoza. Kwa mfano, alikuwa na azma ya kwamba alikuwa anaita bottom up economic model.
Okay, bottom up economic model, yes.
Mimi ninaona ya kwamba kwa asilimia kubwa amejaribu sana kuona ya kwamba yule ambaye alinuia kumuinua katika ile economic model yake amejaribu kwa asilimia moja ama mbili kadhaa kuhakikisha ya kwamba anawainua. Tuseme kwa mfano mama mboga. Wengi wanasema ya kwamba rais aliahidi kumfikia mama mboga na kumuinua na hajafanya hivyo, lakini wao sijui kwa malengo yao walikuwa wanaonelea kwamba rais ilitakikana afanye vipi. Lakini mimi naona ya kwamba kwa yale ambayo amefanya kulingana na mama mboga, kwa sababu ukisema kwamba mimi nataka kumuinua mama mboga, jambo la kwanza ni kuimarisha mahali ambapo mama mboga anafanyia kazi. Na mimi nikiangalia kwa mfano huku sehemu za Busia ambazo ninaishi, soko kama ya Bumala ilikuwa haina msingi wowote, ilikuwa ni soko ambayo wamama walikuwa wanahangaika sana. Nachukulia tu kwa mfano, lakini kwa sasa rais amehakikisha ya kwamba anajenga soko ya kisasa ambayo inaendelea kujengwa na inaonekana ya kwamba ni soko ambayo itawasaidia sana mama mboga ambao walikuwa wanaishi wanafanya kazi katika vibanda. Mvua ikikuja inabidi ya kwamba waamuke na vitu vyao wasonge. Ikifika jioni wanashindwa mahali pa kuweka vitu vyao vya biashara, lakini soko ambayo imejengwa inamlinda mama mboga na wale ambao wanafanya kazi sokoni wote. Kwa hivyo pale mimi naona ya kwamba mama mboga ameinuliwa, akaleta pia kwa huyu mama mboga, tuseme vijana ambao wako chini wa pikipiki, akaleta kitu ambayo inaitwa Hustler Fund,
Hustler Fund, yes.
na sasa hivi ameinua akaleta Nyota Fund ambapo unaweza ukakopa loan ambayo riba yake siyo ya juu, ile interest, na pia haushinikizwi kulipa kila wakati, unalipa kadri ambavyo unavyoweza. Sasa unapochukua ile loan unapata ya kwamba biashara yako unaiendesha kwa njia ambayo ni ya ufasaha na sio njia ambayo utapata unahangaika. Kwa hivyo mimi naona upande wa bottom up rais amefanya kazi. Juzi alikuwa na launch affordable housing ya Mukuru.
Mukuru kwa Njenga, Nairobi.
Hiyo ni phase 2.
Phase 2, yeah.
Kwa maneno yake na mimi ninathibitisha tu ya kwamba amewainua wale ambao walikuwa wanaishi katika maeneo ya madongo poromoko. Sasa hivi mtu ambaye alikuwa analipa shilingi 3,000 analipa shilingi 3,900 na anaishi kwa nyumba ambayo inazidi ile ambayo alikuwa anaishi pale mtaani. Kwa hivyo mimi naona mambo kama haya yakiendelea kufanyika kwa upande wa bottom up, sioni sababu ya mimi kusema ya kwamba one term na kubeba sufuria na kusema kwamba niandamane na kusema ya kwamba serikali ifanye kazi.
Okay. Sasa
Ndio.
Nina swali kwako wewe.
Naam.
Maybe wewe personally umeweza kufaidika kwa njia yoyote kupitia uongozi wa rais?
Mimi nimefaidika. Kwa mfano, wakati mimi kwa mfano kuanzia kule nyuma, mimi nilimuunga Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto mkono kuanzia mwaka 2013, mwaka 2017, na nilikuwa bado ningali shuleni nikiingia katika chuo hakukuwa na hizi mambo ya TVET, hakukuwa na urahisi wa hao vijana ambao wanasoma katika technical institutes kupata loans, haikuwa rahisi. Lakini chini ya uongozi huo niliweza kupata HELB loan na TVET funding ambayo iliniwezesha kusoma kwa urahisi na kupanua taaluma yangu. Jambo lingine ambalo nimefaidika kwa rais, mimi nilisomea ujenzi na sasa hivi ninatoka kwa nyumba ninaenda kufanya kazi. Kuna kazi ambayo inafanyika hapa Busia Town ya affordable housing. Nimepata nafasi ya kufanya pale kazi, kwa hivyo naamka naenda kufanya kazi pale, napata vile ambavyo ninaweza nikalisha familia yangu. Kwa hivyo na jambo lingine, kazi ya rais katika nchi ni kupeana stability.
Stability.
Amani iwepo kila mahali, kila mmoja akuwe na uhuru wa kufanya biashara, na mimi naona there is no one huku chini ambaye anakuwa intimidated kufanya kazi yake na kufanya biashara. Kwa hivyo mimi niko huru na niko sawa na uongozi na nimefaidika kwa sababu niko huru, naishi kwa nchi ambayo iko uhuru na ninasikia vizuri wakati nchi yetu inaendelea na kupania kukua kama mataifa mengine ambayo yameendelea zaidi.
Sasa okay, naona jinsi umeweza kufaidika na wewe kama mwana UDA hujutii kwa kivyovyote vile. Huenda mimi nikikuregesha upande wa opposition.
Ndio.
Opposition wamejiandaa kwa ukuu sana, kwa na idadi inaonekana ya kwamba wamejiandaa vilivyo kumwondoa Rais William Ruto kwenye kiti. Je, ikatokea tu yani imetendeka, unafikiria ni jambo ambalo litakubalika ama litaleta haswa sana kuchochea nchi yetu hata kuchomeka?
Naam, kwanza nikurekebishe, hakuna upinzani ambao umejiandaa kumwondoa Rais William Ruto. Rais William Ruto hana threat yeyote. Hakuna mtu ambaye amefanya jitihada zozote ambazo zinaweza zikamwondoa Rais William Ruto mamlakani.
So hana mpinzani.
Hamna yeyote ambaye ametengeneza base ambayo inaweza pata, tuseme ametengeneza support ambayo inaweza sema ya kwamba mimi niko na wasiwasi ya kwamba serikali ya Rais William Ruto itatoka mamlakani. La hasha, hamna yeyote yule.
Ah, ndugu yangu,
Hamna, hamna, hamna.
Hii timu yote, ndugu yangu.
Timu inajitengeneza, lakini sio kila timu inajiandaa na iende kumface yule champion kwa final iko na uwezo wa kumbandua yule ambaye yuko uongozini. Wanaweza wakajiandaa, lakini je, watashinda mechi?
Okay, so kwa maoni yako ama kama wewe kama mwana UDA unasema ya kwamba kwa kufikia sasa hakuna mpinzani anaweza mtoa bwana rais kwa kiti.
Sisemi haliwezi likatokea kwa sababu nimekuambia kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia, lakini kwa sasa mimi nikiangalia hamna mpinzani yeyote ambaye ana uwezo wa kutoa Rais William Ruto, kwanza kwa support ama kwa support ambayo yule mpinzani anaweza akakuwa nayo asilimia, kwa sababu tunaangalia 50 plus 1 na kuendelea. Lakini kwa sasa kura zikifanyika leo, Rais William Ruto atashinda kwa asilimia 78.
Hey, bwana, uko sure bet sana yani na hii kitu eh?
Kwa sababu
Asilimia 78.
Naam, kwa sababu wapinzani wake wao badala ya kuangalia ni nini ambacho wananchi wanataka, wao akili zao zinawaambia kwamba wanawakilisha Wakenya, ya kwamba sisi kama Wakenya tunasema one term, sisi kama Gen Z, lakini sio mimi ni Gen Z, sio kila Gen Z anaunga upinzani mkono, sababu upinzani wenyewe umejaa wale ambao wamekula serikali ambazo zimepita mpaka zikaporomoka, umejaa wale ambao wamekuwa wakiua watu wakitupa River Yala, umejaa wale ambao walikuwa wanafanya kazi serikalini na hawakunufaisha wananchi kwa namna yoyote, wanafiki ambao walifanya kazi serikalini na hawakujenga soko, hawakujenga barabara, hawakujenga nyumba ambayo mwananchi anaweza akasema ya kwamba kwa serikali ya mtu fulani mimi nilifaidika hivi na hivi na hivi na hivi.
Kweli.
Yote hakuna sura mpya ambayo inaweza ikabadilisha na kufanya kazi zaidi ya William Ruto. Na zaidi, Rais William Ruto ndiyo rais kwa sasa kiongozi hapa nchini ambaye ana maono ambayo yanaweza yakaendeleza taifa la Kenya.
So hii yani tuseme saizi ni two term ishakuwa. Okay, tukitoka upande huo, maybe tukimalizia, kuna siasa ambazo yani kwa ufupi Kenya mkondo wa siasa umeonekana kubadilika kidogo tangu kwa kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga kutuacha.
Ndio.
Na vile vile kuna watu wanasema haswa sana idadi kubwa kwenye ODM wale ambao walikuwa wamewekwa kwa serikali ya kwamba ni two term. Na pia vile vile pale pale ODM kuna wale wanasema haiwezekani.
Ndio.
Na nimemsikiza rais kwa undani sana, kama maybe akiweza kuongea na kupeana mwelekeo wake wa kisiasa kuhusu hii mambo ya ODM.
Ndio.
Ameweza kusema yeye alikuwa mwanachama wa ODM kutoka pale nyuma, na vile vile amesema Raila alikuwa ni mwalimu wake wa kisiasa.
Ndio.
Sasa yeye ameamua kuungana na ODM kwa vyovyote vile, na amesema huenda ODM ikatoa ODM ikawa kwa serikali ama ikatoa kiongozi.
Ndio.
Sasa swali langu ni kwamba swali ambalo limeleta tata, je, kuna uwezekano UDA ikavunjwa, rais akasimamia kwa ODM ama juu hapa sielewi akisema ama hii broad based itaendelea hivyo hivyo na wamuunge na wamalize hivyo?
La hasha. Hakuna UDA ambayo inaenda kuvunjwa. UDA itazidi kuimarika na inazidi kuimarika kila siku. Muungano wa UDA na ODM malengo yake sio kuvunja UDA, kwa sababu rais nimekuambia kwamba hana threat yeyote ya yeye kuvunja chama cha UDA eti lazima ajiunge na ODM ili apate uongozi. Hapana, hilo halipo. ODM ni chama ambacho rais anataka kiimarike ili watengeneze muungano wa kushinda serikali. Na viongozi ambao ni wa ODM ambao wanaleta upinzani kidogo, kwa mfano mtoto wetu Edwin Sifuna na viongozi wengine kama Babu Owino, nadhani malengo yao pia ni kuweza kujulikana na kuwafikia uwepo na ama ukuu ambao wamepata Rais William Ruto na hayati Raila Amolo Odinga. Lakini umaarufu haupatikani tu kwa kupinga. Wakati mwingine itakuwa ni mawazo chanya sana kufikiria kwamba mimi nitakuwa tu maarufu wakati ninapinga. Wakati mwingine unaweza ukaangalia namna ya kuunga mkono na ukapata umaarufu, sio lazima upinge. Kwa hivyo chama cha ODM na chama cha UDA vitaungana tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2027, vitaungana pamoja na vitengeneze muungano kama tu miungano ambayo tumeona hapo awali. Hamna chama chochote kimoja ambacho kimetengeneza serikali.
So ni vyama zitaungana
Washikane mkono na watembee pamoja na waunde serikali. It doesn't matter kama watakuwepo kina Babu Owino, it doesn't matter kama wenyewe watachagua kama wanataka kusalia upinzani ama wanataka kuwa serikalini, uamuzi ni wao. Kwa sababu Hichi kimbunga cha Rais William Ruto cha maendeleo, kwa kizungu tunasema it is unstoppable because kama utanipatia nafasi, mimi nitakupatia vipengele kadhaa ambavyo vinafanya mimi naunga Rais William Ruto mkono.
Okay, tupe.
Kwa mfano, upande wa economic transformation, rais alipania sana, anapania sana Kenya kwa miaka 30 ikuwa imefika kiwango cha first world. Na umeona juzi wanapania kupata plan ya trilioni 5 kuboost economic growth and development. Hii naona ita shift debt financing infrastructure na asset backed. Unaona sasa sisi tumekuwa tukitegemea sana madeni, lakini hii 5 trillion tukiangalia katika uchumi wetu, wengi wanasema kwamba hili haliwezekani kwa sababu rais anaangalia sana mambo vile atapata pesa na haangalii upande wa kueradicate ama kupunguza ufisadi. Lakini jambo la ufisadi ni jambo ambalo ni jambo msingi sana, na mimi naona ya kwamba rais kwa kiwango fulani anajaribu kukabiliana nalo, kwa sababu wakati unakuwa na budgeted funds, kila wakati una budget ya kwamba hizi pesa zinatakikana zifanyike mahali fulani, zitumike hivi, zitumike hivi. Ukikuwa na unbudgeted assets, hivyo utapata wafisadi watapata nafasi ya kuingilia, kwa sababu wataona hizi pesa zipo, lakini hazijapangiwa kazi yake. Lakini rais anang'ang'ana sana kuangalia kwamba kila pesa ambayo inapatikana inawekwa mahali pa kufanya kazi. Kwa hivyo mimi sioni nafasi ambayo wafisadi katika serikali kuu watapata nafasi, na finance minister ambaye tuko na yeye ako makini sana. He is very aggressive, he is steadfast, he is ready to work. Kwa hivyo mimi naona atazidi sana kuendelea. Upande wa healthcare and universal, 27 millions Kenyans saa hii wako registered under SHA. Kwa hivyo ukiangalia watu walikuwa wanasema sisi hatuta register SHA, lakini rais alitafuta mbinu ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya ananufaika na hii huduma ya afya ambayo ameleta kirahisi, ambayo ni ya kumnufaisha mwananchi. Alitafuta njia, hata kama wewe unakataa, utanufaika tu kwa sababu wewe ni Mkenya na una haki. Ukiangalia increased cancer treatment packages kutoka 550,000, saa hii tumefika 800,000 effective from 1st December. Watu sasa wanatibiwa kansa kwa njia ambayo ni ya urahisi, sio njia ambayo mtu wa kansa ilikuwa tu ya kwamba ukipata kansa wewe utakufa. Lakini sasa hii kupitia Wizara ya Afya watu wanaweza kutibiwa kansa. Alafu deployed kwa mfano community health promoters 107,000, kutoka 107,000 wamekuwa deployed kufanya kazi huku chini. Hii imefanya 8.9 million to 10 million kila mtu wanafanyiwa screening kwa urahisi. Community health promoters wanatembea wakielimisha watu, wakifanya screening, watu wakijua afya zao kiurahisi. Ukijua hali yako ya afya kama sio nzuri, unaweza kuenda hospitalini. Upande wa education, kule nyuma kulikuwa na ugumu sana mtu kuajiriwa kufanya kazi kama mwalimu, hata wewe unajua. Mwalimu angeishi hata achene na taaluma ya kufunza, aende anunue mashini ya kukata miti, afanye hiyo kazi kwa zaidi ya miaka 10 kama hajaajiriwa. Lakini pale awali rais ameajiri walimu 76,000 na wengine wa junior secondary watakuwa wanaajiriwa from January 24,000 wakifanya kazi. Ukiangalia upande wa TVET enrollment, kwa mfano mimi niliyesoma TVET, watu ilikuwa ngumu sana, watu walikuwa hawajaelimishwa na hawajui, wengine walikuwa hawawezewi kuingia kwa TVET kwa sababu ya bei na fee ambayo ilikuwa inalipwa pale, lakini kwa sababu rais ameangalia akaona ya kwamba vijana wetu lazima wasome na ameleta pesa kwa TVET, sasa enrollment imerise. Saa hizi enrollment imedouble, ni 718,000 na nearly 500,000 wamebenefit kutoka kwa funding models ambazo zimeletwa KUCCPS, alafu kuna HELB na TVET funding, zote zimesaidia watu.
Kwa hivyo mimi naona rais anafanya kazi sana. Sasa hii we are aiming at an input of 2.5 million acres under irrigation upande wa agriculture. Anataka ya kwamba 2.5 million acres kwa udongo ya Kenya ikuwe irrigated, haswa kule upande ambapo wapinzani wake wako kule ambao wanajiona ya kwamba wanaweza wakamtoa rais, lakini wao wako wanaangalia kwao wapate mvua, lakini hawakuwa na malengo ya kuona ya kwamba wakati walikuwa kwa ofisi ya naibu wa rais hawakuwa wanaona huku kwetu kunahitaji shamba ikuwe irrigated namna hii, mambo ifanyike, lakini rais yeye haangalii hayo, anafanya kazi. Alafu huyu ni rais ambaye ametembea katika kila kaunti, kila mahali. Yeye ametembea na kuangalia Wakenya wanaendelea namna gani. Serikali za hapo awali ungepata rais, kwa mfano huku Busia, Rais Uhuru Kenyatta kama alikanyaga hapo kwa hatamu yake pengine ni mara moja na akiwa kwa kampeni. Lakini saa hii rais anakuja huku, utapata ako upande wa Teso, ako upande wa Samia, ako Busia town huku akiangalia namna gani mambo ya stadiums anajenga, kutoka upande wa michezo, kutoka uhuru tupate uhuru, hatuja kuwa na uwanja kama ambao unatengenezwa wa Talanta ambao utabadilishwa jina la hayati Rais Raila Amolo Odinga. Hatujapata uwanja kama huo tangu Rais Moi ajenge viwanja vya Kasarani na Moi, havijakuwa vimefanyiwa renovation hiyo miaka yote na hao marais ambao wamepita, lakini Rais William Ruto amefanya hiyo kazi. Viwanja vimetengenezwa hata kule Ukambani. Saa hizi kuna uwanja, wenyewe hawachezi mpira, lakini wamepewa uwanja.
Yaani uwanja umeendewa tu, si wachezaji.
Sio wachezaji, lakini timu zitaenda kule chezee huko mpira pia, wao wasikie kwamba ni Wakenya, kwa sababu rais lazima anasema kwamba broad based government, kila mtu anapata mgao wake wa maendeleo. Sio kwamba nyinyi sasa ni kazi yenu kucheza mpira kwa sababu mna uwanja, kwa sababu pale awali mngesema ya kwamba sisi hatuna uwanja, lakini rais amepeleka kule uwanja. Lakini pia nina changamoto kwa rais kwa sababu mimi ni Mkenya na mimi kitu nataka Kenya iendelee. Siasa za kutoendeleza Kenya mimi sipendi.
So kutoka kwetu umejua sisi sote ni Wakenya na vile vile kwa uongozi wa Kenya lazima kadri ya uongozi unavyoendelea, lazima Kenya imekuwa ni Kenya tu ile ile, upinzani utaishi kuwepo, lakini sasa Wakenya nafikiria wana wakati mzuri wa kuona kiongozi wao bora wakati ukifika, na rais anasema haswa sana mwaka wa 2027 ukifika, yeye Wakenya wataamua ni nani watachagua tena, kwa maana yeye husema kazi yake itaonekana, kila mtu ataulizwa ulifanya nini.
Naam.
Na huenda Wakenya pia watapewa nafasi ya kuchagua rais wao na vile vile kwa kusikia maoni yako 'cause mimi nakujua na that's why nimeona tukupigie on national politics. Wewe sio mtu wa chini kidogo, lakini maybe nikikupea tu swala la mwisho tu uguzie maybe kule, mimi na wewe najua tunatoka kaunti moja, tunatoka vile vile constituency moja Butere, na ward tunatoka moja. Ni maybe tu kwa dakika 2 tu uguzie uongozi wa Marama West Ward ambayo inaongozwa na Bwana Boaz Saitama Mkunda. Je, huu uongozi kwa sasa unakuridhisha wewe kama mkazi wa pale?
Naam, kwanza kiongozi Saitama ni kiongozi ambaye mimi akiingia uongozini nilikuwa namuunga mkono. Na kuna wakati mimi nimejaribu nikazungumza na yeye, lakini ni kiongozi ambaye hasikii na ni kiongozi ambaye ni kichwa ngumu. Kwa hivyo sioni kama ni kiongozi ambaye anastahili kuendelea kuongoza, kwa sababu ni kiongozi ambaye anachukulia wananchi kama mzaha na watu ambao hawafai, watu ambao hawaheshimishi kivyovyote. Nilimuuliza Mheshimiwa Saitama swala la stima haswa. Unajua kule kwetu wanaita ati West Pokot, yani tuko sehemu ambayo ni mbali sana, sijui wanaichukulia namna gani. Kwa hivyo nikawa nimemwandikia ujumbe ya kwamba tunahitaji stima na tunahitaji barabara. Nilimwambia wewe ulitengeneza barabara kutoka Esitari kuelekea Ikuje ivuke irudi barabara ya kuelekea Ituti. Nikaona wazee wangu wakakata hata miti barabarani ili ya kwamba barabara ipite. Mheshimiwa akalima barabara, akatengeneza na kadaraja fulani hapo. Kumbe mheshimiwa alikuwa anatengeneza barabara ya miwa kuletwa kwa shamba lake. Wakati alifika mahali shamba linaishia, mheshimiwa akaachia barabara hapo. Sasa ili trakta zilikuwa zinakuja zinachukua miwa kwa urahisi na zinapeleka katika kampuni. Na mheshimiwa akaenda na akapotea. Swala la stima hajaguzia, swala la kulima barabara hajaguzia.
Na hizo ni basic needs zetu kama wakazi.
Kwa hivyo mimi naomba tu wananchi wenzangu wa Marama West, haswa sisi ambao tuko huku upande wetu huu, kama ni vizuri, sisi pia ni majority, tuko na namba za kutosha, ni vile sisi tunauza kura zetu. Tupigie kiongozi ambaye ana malengo na at least ni wa karibu kura, tuone utofauti.
So mwisho mwisho nikikuuliza, huenda kwa sasa jinsi wewe umejua, tukiangalia siasa yako ya kutoka hapo awali, wewe ni mtu haujutii kufanya uamuzi.
Ndio.
Kwa sasa maybe unaweza kuwa umeweza kufanya uamuzi na kuambia wananchi, maybe wakachukua mkondo wako.
Mkondo wa MCA bado sijaushikilia vizuri, kwa sababu wale ambao wanaguzia kusimama nadhani pia wanakaa ni kama wanamuogopa Mheshimiwa Saitama. Kwa hivyo sijaona kiongozi yeyote akijitokeza vizuri kimasomaso, lakini hiyo direction nadhani bado naangalia, kwa sababu ili nifanye uamuzi ambao utaniridhisha, sitakurupuka kufanya uamuzi, lakini mimi napeana changamoto kwa rika yetu hii, yeyote ambayo ana uwezo na amepata cheti na anaweza kusimama, namuomba tu, haswa sisi vijana, tujitokeze tusimame, tusiangalie mambo mengine. Niliona wakati fulani Amir pia alikuwako na nia kama hiyo, lakini sijui alififia wakati alipata greener pasture, lakini vijana kama hao mimi ningependa wajitokeze.
Amiri pia alikuwa na hilo wazo, lakini sasa wakakaa chini na kwa last election na bwana Olile akaona aondokee Olile, lakini huenda tutazungumza na yeye pia. Hayuko Kenya saizi, huenda nitamtafuta.
Najua yuko Kenya, ndo nimesema wakati alipata greener pasture, lakini yeye atengeneze pesa, atafute, wakati anarudi ajiandae, sisi tuingie ulingoni. Sisi tunataka maendeleo. Unajua tukipata kijana kama huyo, unajua atachapa kazi. Kwa hivyo mimi naangalia pale haswa kwa vijana, kwa sababu hao wengine kama Olile atajitokeza na kuwa serious. Unajua Olile nilimwangalia last time ni kama aliuza, ni kama alififia, sikumuelewa vizuri sana. Lakini alikuwa na malengo mazuri. Kwa hivyo wacha tuangalie tuone kama tutapata at least mwamko mpya.
Nafikiria ya kwamba kwa huu muda nimekusikiza na tumekusikia kutoka kwa timu kubwa Mulunje TV. Nafikiria pia utapata nafasi ya kusikizwa na Wakenya vile vile, watu hata wa Marama West watakusikiza.
Ndio.
Na letu ni kwamba hawa viongozi wote tunawatakia, tutawasikia hapa kwa Mulunje TV, because vision is big, eh? Tutawaleta hapa pia wajieleza. Hata naomba before 2027 nikuwe nimepata rais, niongee na rais hapa kwa Mulunje TV.
Naam.
Na ndoto itatimika.
Usimuogope Farouk Kibet, tafuta Farouk Kibet.
Farouk Kibet.
Utapata rais kwa urahisi.
Okay, nashukuru ndugu kwa kuzungumza na Mulunje TV this morning na nakutakia siku njema. At least tumekuwa na wakati mwema nawe.
Asante. Na wewe na timu yako, naomba msirudi nyuma.
Nashukuru sana.
Shikilie. Najua national television zingine zinaanza kwa njia hii. Kwa hivyo tusirudi nyuma, tuendelee.
Nashukuru sana.
Tuendelee, tupate enough YouTube subscribers, tukuwe tunaingia kule live tunafanya shows na Mungu naye atufanikishe zaidi.
Hizi show ambazo zimeanza tunatarajia kwamba zitakuja kuanza kuwa live. Kila mtu huanza chini, ni lazima polepole.
Lakini sisi we will give you unwavering support. Tutazidi kuambia watu wazidi kufuatilia na timu kubwa itazidi
And that's why ikifika ni wakati, umejua mtu mwema, wakati ukifika ni wakati tume launch show, nilisema nitaanza na wale watu wananisupport.
Naam.
Na ukiona tumeweza kutafuta, we recognize you, brother.
Thank you.
So have a blessed day.
Thank you, wewe pia.
Asante sana. So watu wangu wa power, hiyo imekuwa ni talk show live kwa Mulunje TV na supporter wa UDA. Mmesikia venye amesema, hatuhitaji kurudia, uamuzi ni wako. Amesema two term haipingwi. So ni ombi langu ya kwamba ikifikapo 2027 umepewa uhuru wa kuchagua kiongozi wako, fanya uamuzi ambao utakusaidia. Na vile vile, mwisho tukimalizia kabisa, if you want to participate in this show, if you want to participate in this show, live talk show, Ongea Usikike, nasema unaweza tutumia ujumbe wako kwenye email at mulunjetv@gmail.com, ama ututumie ujumbe kwenye WhatsApp. Nambari ya simu ni 07 16 54 26 82. Tutaweza kukufikia kwa njia ya simu. Kwa sasa tumeanza na njia ya simu, na vile vile ikifika ni wakati Mungu atatuwezesha kuanza kuwaleta live hapa, mtakuja tupige story, tupige story na tuone itakuwaje. I do appreciate. Kindly, kama huja subscribe kwa YouTube channel yetu, make sure you do so, na kama huja tufollow pale Facebook, make sure you do so, na kama vile huja tufollow TikTok, make sure you do so, IG, make sure you do so. Jina ni moja, Mulunje TV.